Kazi yake yenyewe ilikuwa ni ya ubahameji. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kidogo. Kidogo changamoto ilikuwepo.
Ndio.
Kwa sababu isitoshe mimi ni mtu mzima. Alafu yeye anakuja hii kama hivyo na watu zake. Na kidogo ustaarabu alikuwa ni hana.
Ndio.
Kwa hiyo kidogo ilikuwa niletea changamoto kwangu.
Okay. Pole sana kwa hayo yote. Naweza kusema mtazamaji udondoshe comment kwa sababu aliyoyapitia binti ni mazito mno, kama anavyokuambia kwamba ilikuwa ni changamoto. Na hakuna labda wanaume ambao walikuwa wanakusumbua akija nao pale nyumbani?
Wapo waliokuwa wananisumbua, japokuwa yeye ni alikuwa mkali sana. Na yeye ni alikuwa anahofia kwamba nikanitoa Tanzania, kanipeleka kule. Kwa hiyo yeye hakutaka mimi niharibikie kule.
Sawa.
Na wala alikuwa hahitaji tatizo lolote limpate juu yangu mimi.
Okay. Bwana, hiyo tunaweza tukasema Mungu ashukuriwe. Ndio sasa twende zetu kwa yeye tukajue mpaka vinamkuta hivyo visa na mkasa. Kwa hiyo hiyo habari ya kudanga aliendelea nayo kama kawaida.
Ndio alivyoachana na huyo mwanaume aliozaa naye, ilibidi arudi kwenye kudanga. Akaendelea akarudi kwenye kazi yake ya udangaji, akawa anadanga, ni mdangaji mzuri tu. Kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, akaja akakutana na huyo mbaba. Alipokutana na huyo mbaba, akakutana na huyo mbaba. Yule mbaba,
Huyo mbaba unayetaka tuambie kwamba ni mapedeje wa mle mle au ni baba mwingine ambaye ni mume wa mtu, tunaweza tukasema hivi?
Ndiyo, ni baba ambaye ni mume wa mtu, ukiachana na wale watu zake.
Ndio.
Huyo alikuwa ni mwingine kabisa.
Ndio.
Alikuwa ni mume wa mtu, akaanzisha naye mahusiano.
Ndio.
Alivyoanzisha naye mahusiano, maisha yakaendelea hivyo.
Ilikuwaje sasa mpaka anaanzisha mahusiano na mume wa mtu? Maana tunasikia huyo ndio sababu kubwa ya yeye kulogwa na kuwa yani kikongwe vile. Alilogwa na nani? Kwamba na mke wa yule baba au ilikuwaje?
Maana nakumbuka kuna siku mama wa yule mke alikuja pale nyumbani akaongea maneno ya ambayo sio mazuri.
Ndio.
Na kulia sana, akidai kwamba ambaye dadangu mimi sasa
Amembeba mume wake.
Amembeba mume wake. Kwa hiyo alikuja pale akalia sana, akatoa maneno ya shombo. Kwa ni mambo yalikuwa ni mengi kwa kweli. Kwa hiyo sasa ni sijajua kwamba ni yule baada ya hapo yule mwenye mume wake alivyotoka pale, ni sijajua kilichofuata.
Je, hamjawahi labda kwenda sehemu, yani namaanisha kwa waganga au wazazi kuja kumsaidia kwenda kwa waganga au kwenda kwenye sehemu za dini kwa kule South Africa kabla mjaja sasa Tanzania?
Kwa kule, maana kule yeye ndugu alikuwa hana. Ehe, kwa kule ndugu alikuwa hana. Kwa hiyo kusema hata tumchukue tumpeleke labda kwa waganga ilikuwa ni hapana. Ila kwa ambacho naona mimi, inawezekana akawa ni amerogwa, kwa sababu yule mama alisema yeye hawezi.
Kwani ngoja nijue, huyo mama alikuwa ni mtu wa makamu sana, na unaweza kukwambia ni mtu mzima sana.
Alikuwa ni mtu mzima ila sio kivile.
Ndio.
Alisema yeye hawezi kukubali mwanaume wake achukuliwe hivi. Akasema yeye basi mimi nitajua cha kufanya. Then yule mama akaondoka. Kwa hiyo tukakaa kama mwezi mmoja. Sasa nikaona dadangu simuelewi.
Alianza ghafla moja kwa moja akawa mzee au alianza kubadilika kidogo kidogo? Yaani unahisi leo sura inajikunja au unahisi ni nini kilisababisha? Yaani ilikuwaje kwaje kwenye mabadiliko?
Ani ya kwanza ghafla tu. Alianza tu mdogo mdogo. Maana leo mnaweza mkalala mkaamka, kesho unakuta mwenzio. Ndio hivyo mabadiliko. Ndio mpaka stage alofikia.
Na tumeona pale picha zikionyesha na meno kabisa hana. Je, na meno yalianza kutoka siku hiyo hiyo ya kwanza au yalianza kutoka jino moja moja?
Alianza kutoka jino moja moja. Alianza kutoka jino moja moja. Yaani kadri siku zinavyozidi kwenda, anavyobadilika na jino linafanyaje? Linatoka.
Hapo sasa wale wanaume waliokuwa wanakuja leo amekuja huyu, kesho amekuja huyu, vipi walianza kuja au ndo wakakimbia kabisa?
Sasa mmoja mmoja alianza kukimbia na kukaa pembeni.
Ikafika stage kabisa sasa akabaki peke yake. Ndio hivyo.
Wewe ukimuuliza dada, shida ni nini mpaka sasa hivi umeanza kubadilika, ni sura imeanza kuchenji, muonekano umebadilika, shida ni nini? Yeye alikuwa anakujibu kitu gani?
Yeye alikuwa ananijibu kwamba nikalogwa.
Kalogwa. Yeye tayari anaamini amelogwa mwenyewe.
Yeye alikuwa anaamini kwamba kuna watu wanamuonea wivu, kwao wameamua wamloge.
Kwa makadirio alianza kubadilika akiwa na miaka mingapi? Maana kwa saizi ana miaka 31. Watu wanasema ana miaka 5 mpaka sasa. Ina maana alianza kubadilika kana miaka mingapi? 25.
Ni kwenye kama 25 sikosei.
Na hapo kwa hiyo umesema watu wake wa karibu walianza kumkimbia ambao ndio walikuwa wapenzi wake. Ina maana hapo mkabaki wewe na yeye tu.
Ndiyo, tukabaki mimi na yeye. Baada ya kuona hivyo mimi nikaamua nimshauri kwa sababu na yeye nyumbani ni huku Tanzania. Nikamwambia sister, tunaweza tukarudi nyumbani. Akanambia sawa mdogo wangu, kwa hiyo tukafanya process za kumrudisha Tanzania.
Pole sana kwa mazito yaliyokukuta. Bwana, wewe ambao hujasubscribe nakukumbusha uweze kusubscribe ili kupata notification soon habari zetu zitakapokuwa hewani. Tunaendelea na dada hapa. Umesema sasa hapo ndipo ukaanza kushauriana naye, ukaanza kushauriana naye kurudi Tanzania kutoka South Africa. Majirani wa pale walikuwa wanamchukuliaje dada kwa kipindi chote hicho ambacho mmekaa South Africa akiwa na sura ya uzee, yani bibi ajuza? Ilikuwa majirani walikuwa wanamchukulia?
Kidogo nilikuwa changamoto kwake kwa sababu ukizingatia hadi kazi yake yenyewe ilikuwa ni ya ubahameji. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kidogo.
Kwa hiyo ilikuwa ni shida.
Ilikuwa ni shida.
Hakuna majirani labda waliokuwa wanakuja kumdodosa kusema vipi tukusaidiaje? Hakuna hata mmoja?
Waliokuwa wanakuja ni wapo, ila sasa unajua mtu anaweza akaja kwa lengo la kukuona kumbe anakukejeli. Vitu kama hivyo.
Kwa hiyo alikuwa anamkejeli kabisa.
Ndio.
Na wewe ulikuwa unajaribu labda kumkandakanda, maana ile sura tumeona ni ya kizee sana, yani tumeona sura imeshuka, shavu limeshuka, wanaweza kusema sijui nini, yani shavu chini, elezeni nini, kama mashavu ya nini yale wanaita shavu dodo, yani limeshuka kweli kweli shavu hivi. Labda wewe ulikuwa unajaribu hata kumfanyia massage, maana washauri ni wengi, ulikuwa unamfanyia?
Hapana.
Kwa nini?
Hiyo ilikuwa ni changamoto kidogo kwangu.
Kwa nini ni changamoto wakati mwenzako umeona amebadilika ghafla kutoka binti kigori na kuwa mzee kama vile?
Chocho mimi nilichokuwa namshauri tuzingatie dawa, ila kwenye swala la kumkanda hapo kidogo ilikuwa ni changamoto.
Kuna dawa ambazo mlikuwa mmepewa, ina maana kwenye mahospitali sasa.
Ndio maana yake tulikuwa tumepewa dawa, kwa hiyo nilikuwa namwambia tu sister, hapa cha msingi zingatia dawa. Mpaka pale nilipoona sasa hali inazidi kuwa mbaya, ikabidi sasa mimi nianze kuwasiliana na ndugu zake ambao wapo huku Tanzania, tukafanya mpango wa kumrudisha.
Ule wekundu alionao, yani ndio rangi aliyokuwa nayo toka mwanzo, au ule wekundu umekuja baada ya kuugua huo ugonjwa ambao amezeeka ghafla?
Ule wekundu wa kuwa nao.
Ule umekuja tu.
Umekuja ghafla tu baada ya
Nataka nijue kwenye upande wa kula chakula, anakulaje? Anakula tu kawaida kama mwanzo au ndo anataka vile vyakula laini vya vibibi vikongwe?
Kwenye upande wa kula, mara ya kwanza alikuwa anakula tu kawaida.
Ndio.
Alikuwa anakula tu kawaida vile vile alivyokuwa anakula, alikuwa anakula tu hivyo hivyo. Ila kwa saizi sasa ni siwezi kumsemea kwa sababu sijajua.
Wewe umewaacha huko sasa, umekimbia.
Kwa saizi mimi nimewaacha, ila kwa mara ya kwanza mimi nilivyokuwa naye ni alikuwa anakula tu, japokuwa tunajua tena hadi meno yenyewe mdomoni hamna.
Mtoto mmemwacha wapi? Mmemwacha nchini South Africa au mmekuja naye huku?
Mtoto tumekuja naye huku, hatujamwacha kwa sababu angebaki na nani kule? Tumekuja naye huku.
Unaamini hayo mafuta anayoyatumia na hizo dawa alizopewa, unaamini atapona?
Kwenye kupona sijajua kwamba hizo dawa zinaweza zikamsaidia au la, ila mpaka saizi ni wapo wanashughulika na maombi.
Basi mi naweza tukasema nyie ambaye mnatutazama muweze kumwombea dada yetu apate unafuu, yani angalau awe na afya iliyo njema kabisa, kwa sababu anayoyapitia ni magumu mno. Nakukumbusha uweze kusubscribe kwa sababu usiposubscribe utashindwa kupata taarifa zetu pale kipindi zinapokuwa hewani. Tupo na mwanadada ambaye sasa alifika nchini South Africa rasmi na akakaa na yule dada ambaye kwa saizi ameugua uzee ghafla. Mimi naweza kusema labda funzo kwa mabinti ambao unakuwa nao karibu na kina dada na watu wengine na kina mama ambao bado wanaendelea na ishu ya udangaji, unawashauri nini kikubwa?
Cha kuwashauri ni kuacha, maana ni sio kazi nzuri, ni kazi ya hovyo. Naweza nikasema ni kazi ya hovyo na ni kazi ambayo anadharaulika sana mwanadada akiwa anafanya kazi hiyo, ni anadharaulika sana. Kwa hiyo ushauri wanaofanya hizo kazi waache.
Unahisi labda yoyote linaweza likamkuta kama la dadako, kwamba kuchukua mume wa mtu unarudi pale pale kwamba mume wa mtu ni sumu?
Wanasema mume wa mtu ni sumu. Na mimi naamini hivyo kwamba mume wa mtu ni sumu.
Lakini tunasikia kwamba nyewe wadada mnapenda mume wa mtu kwa sababu mume wa mtu anakuwa kile kipindi cha mwanzo analea, yani anatoa fedha kwa wakati, anaweza akanunua nguo, kila kitu.
Hiyo ni naweza nikasema ni ipo, ila akishakuja kujua mkewe, hiyo inaweza kukuletea shida wewe, hata wewe mwenyewe ambaye unatoka na wewe mwanaume kwako inaweza ikakuletea changamoto.
Kwa hiyo kulogwa kukawa karibu zaidi.
Kulogwa kawaida.
Unaamini kwamba waganga wapo na dawa zipo?
Waganga wapo. Waganga wapo na dawa zipo.
Kwa kile ambacho umekishuhudia kwa dada yako, unatamani mtu mwingine kije kimkute au utamani kabisa kimkute?
Sitamani kimkute kwa sababu yale ni maisha magumu sana. Ni maisha magumu sana. Kwa hiyo nadhani ni fundisho kwa sisi wadada. Hiyo ni fundisho kwetu.
E bwana, wewe ambaye huja subscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kupata notification soon ya habari zetu zitakapokuwa hewani. Tupo na mwanadada ambaye tunapiga naye story nyingi sana. Kwa hiyo mimi cha kukujuza tu na cha kukushauri kwamba ukisubscribe utakuwa mtu wa kwanza kupata notification na usiposubscribe utakosa taarifa zetu. Niweze kusema chao mpaka wakati mwingine. Chawa, nakupenda sana.